Tarehe 19 tutachomfanya huyu tunakuua. Narudiani tena, Yanga kuanzia leo tunafunga goli 4 na kuendelea. Hii ndio Yanga. Kuna mtu anaitwa Boke, wanataka kumuumiza makusudi, katumwa mtu ili Boke aumizwe, kwa kuwa ushaona huyu Boke sio mtu wa kawaida. Anakula pilau kilo 15. Kuna Aziz Ki anakula kilo 5. Tuna wachezaji mabingwa wa kucheza klabu bingwa. Hii ndio Yanga tunaoitaka.
Bwana, Yanga hii haikutishi?
Hainitishi. Kwanza leo mimi nimekuja kumwangalia mchezaji wangu wa zamani Pacome Zouzoua, lakini Pacome mwenyewe kaniangusha, sio mchezaji yule ambaye namtegemea mimi.
Wa zamani kivipi?
Ni Pacome ambaye alikuwa bora. Ndio maana kipindi kile nikaa nasema Pacome na Chama mzuri Pacome, wakati Chama ipo kwangu.
Mchezaji wako wa zamani.
Nimekuja kuangalia leo Pacome, sio Pacome yule, na Pacome kapotea kabisa kama Aziz Ki. Sijajua ni yeye amenitafutia hapo kwa kina Mabeto au imekuwaje? Manake kaniangusha. Pacome alikuwa mimi mchezaji wangu, lakini kaniangusha kama Pacome wa kawaida sana yani. Kaniboa sana Pacome.
Tarehe 19 ujiandae.
Tarehe 19 hiyo nitatoa ahadi. Pale pale Taifa. Hiyo natoa ahadi, sijawahi kutoa ahadi. Lakini tarehe 19 natoa ahadi. Mimi nimekuwa ngoja sasa.
Toa ahadi sasa, toa ahadi. Toa ahadi. Toa ahadi.
Sijafika. Sijafika.
No, tulia, toa ahadi.
Ngoja, sijafika.
Toa ahadi.
Sijafika. Ngoja nifike tarehe 19.
Uoga, uoga.
Sio uoga.
Kaka, kuna Zingeli, tuna Zingeli anachomekea.
Bwana,
Tuna wachezaji, tuna Pacome, tuna Chama.
Bwana Shetani, tupe ahadi leo.
Ya tarehe 19. Tarehe 19 niweke ahadi. Unaziona hizi nywele ambazo Dida Mashamsham aliniweka mwenyewe milioni shilingi 90,000. Tarehe 19 Simba akinishinda, naomba wachukue msumari waniweke hapa wanipige pu pu uingie ndani na serikali yetu isiingilie swala. Tarehe 19 nampiga goli 6. Baba Rabiat na Boke ni mrefu, kuna Mzize mtoto mrefu kuliko wachezaji wote.
Wanasema utaomba msamaha, uchelewi kuomba msamaha.
Nikiomba msamaha wanipige makofi na serikali isingilie na wafunga tarehe 19. Hii ndio Yanga.
Bwana, umesikia ahadi?
Nimemsikia. Mimi nitakuwa naye tarehe 19. Na hii ahadi nitaitoa mbele yake. Nitampigia simu. Mimi binadamu siwezi kujua tarehe 19 usipite tufike.
Weka ahadi. Weka ahadi.
Tarehe 19 ni mbali binadamu. Sawa. Kama nikifika tarehe 19 nitaweka ahadi na nitakuwa na yeye. Sawa.
Subiri. Kesho Simba anafunga na Azam. Na Coastal. Pale Simba ilivyo mbovu. Na ni barua anacheza utafikiri yani ana malaria. Sasa kesho ukimfunga Coastal, popote ataponiona waninyoe nywele. Hizi nywele zangu naomba zinyolewe na kiwembe kesho. Tena William Simba atakuwepo na kinyago. Kesho mnakufa, hauna timu. Hii ndio Yanga, unaona? ESM. ESM.
Sasa mimi sikunyowi na kupiga makofi.
ESM. Tarehe 19 tutachomfanya huyu tunakuua. Narudiani tena, Yanga kuanzia leo tunafunga goli 4 na kuendelea. Hii ndio Yanga. Kuna mtu anaitwa Boke, wanataka kumuumiza makusudi, katumwa mtu ili Boke aumizwe, kwa kuwa ushaona huyu Boke sio mtu wa kawaida. Anakula pilau kilo 15. Kuna Aziz Ki anakula kilo 5. Tuna wachezaji mabingwa wa kucheza klabu bingwa. Hii ndio Yanga tunaoitaka.
Bwana, Yanga hii haikutishi?
Hainitishi. Kwanza leo mimi nimekuja kumwangalia mchezaji wangu wa zamani Pacome Zouzoua, lakini Pacome mwenyewe kaniangusha, sio mchezaji yule ambaye namtegemea mimi.
Wa zamani kivipi?
Ni Pacome ambaye alikuwa bora. Ndio maana kipindi kile nikaa nasema Pacome na Chama mzuri Pacome, wakati Chama ipo kwangu.
Mchezaji wako wa zamani.
Nimekuja kuangalia leo Pacome, sio Pacome yule, na Pacome kapotea kabisa kama Aziz Ki. Sijajua ni yeye amenitafutia hapo kwa kina Mabeto au imekuwaje? Manake kaniangusha. Pacome alikuwa mimi mchezaji wangu, lakini kaniangusha kama Pacome wa kawaida sana yani. Kaniboa sana Pacome.
Tarehe 19 ujiandae.
Tarehe 19 hiyo nitatoa ahadi. Pale pale Taifa. Hiyo natoa ahadi, sijawahi kutoa ahadi. Lakini tarehe 19 natoa ahadi. Mimi nimekuwa ngoja sasa.
Toa ahadi sasa, toa ahadi. Toa ahadi. Toa ahadi.
Sijafika. Sijafika.
No, tulia, toa ahadi.
Ngoja, sijafika.
Toa ahadi.
Sijafika. Ngoja nifike tarehe 19.
Uoga, uoga.
Sio uoga.
Kaka, kuna Zingeli, tuna Zingeli anachomekea.
Bwana,
Tuna wachezaji, tuna Pacome, tuna Chama.
Bwana Shetani, tupe ahadi leo.
Ya tarehe 19. Tarehe 19 niweke ahadi. Unaziona hizi nywele ambazo Dida Mashamsham aliniweka mwenyewe milioni shilingi 90,000. Tarehe 19 Simba akinishinda, naomba wachukue msumari waniweke hapa wanipige pu pu uingie ndani na serikali yetu isiingilie swala. Tarehe 19 nampiga goli 6. Baba Rabiat na Boke ni mrefu, kuna Mzize mtoto mrefu kuliko wachezaji wote.
Wanasema utaomba msamaha, uchelewi kuomba msamaha.
Nikiomba msamaha wanipige makofi na serikali isingilie na wafunga tarehe 19. Hii ndio Yanga.
Bwana, umesikia ahadi?
Nimemsikia. Mimi nitakuwa naye tarehe 19. Na hii ahadi nitaitoa mbele yake. Nitampigia simu. Mimi binadamu siwezi kujua tarehe 19 usipite tufike.
Weka ahadi. Weka ahadi.
Tarehe 19 ni mbali kwa binadamu, sawa? Kama nikifika tarehe 19 nitaweka ahadi na nitakuwa na yeye. Sawa?
Subiri. Kesho Simba anafunga na Azam. Na Coastal. Pale Simba ilivyo mbovu. Na ni barua anacheza utafikiri yani ana malaria. Sasa kesho ukimfunga Coastal, popote ataponiona waninyoe nywele. Hizi nywele zangu naomba zinyolewe na kiwembe kesho. Tena William Simba atakuwepo na kinyago. Kesho mnakufa, hauna timu. Hii ndio Yanga, unaona? ESM.
Sasa mimi sikunyowi na kupiga makofi.
ESM. Tarehe 19 tutachomfanya huyu. Tunakuua. Narudiani tena. Yanga kuanzia leo tunafunga goli 4 na kuendelea. Hii ndio Yanga. Kuna mtu anaitwa Boke. Wanataka kumuumiza makusudi, katumwa mtu ili Boke aumizwe, kwa kuwa ushaona huyu Boke sio mtu wa kawaida. Anakula pilau kilo 15. Kuna Aziz Ki anakula kilo 5. Tuna wachezaji mabingwa wa kucheza klabu bingwa. Hii ndio Yanga tunaoitaka.
Yanga hii haikutishi?
Hainitishi. Kwanza leo mimi nimekuja kumwangalia mchezaji wangu wa zamani Pacome Zouzoua, lakini Pacome mwenyewe kaniangusha, sio mchezaji yule ambaye namtegemea mimi.
Wa zamani kivipi?
Ni Pacome ambaye alikuwa bora. Ndio maana kipindi kile nikaa nasema Pacome na Chama mzuri Pacome, wakati Chama ipo kwangu. Nimekuja kuangalia leo Pacome, sio Pacome yule, na Pacome kapotea kabisa kama Aziz Ki. Sijajua ni yeye nitafutia hapo kwa kina Mabeto au imekuwaje? Manake kaniangusha. Pacome alikuwa mimi mchezaji wangu, lakini kaniangusha. Kama Pacome wa kawaida sana yani. Kaniboa sana Pacome.
Tarehe 19 ujiandae.
Tarehe 19 hiyo nitatoa ahadi. Pale pale Taifa. Hiyo natoa ahadi, sijawahi kutoa ahadi. Lakini tarehe 19 natoa ahadi.
Toa ahadi sasa, toa ahadi.
Ngoja sasa.
Toa ahadi.
Sijafika.
Toa ahadi.
Sijafika.
No, tulia. Toa ahadi.
Ngoja, sijafika.
Toa ahadi.
Sijafika.
Uoga, uoga.
Sio uoga.
Kaka, kuna Zingeli. Tuna Zingeli anachomekea. Tuna wachezaji, tuna Pacome, tuna Chama.
Bwana Shetani, tupe ahadi leo.
Ya tarehe 19. Tarehe 19 niweke ahadi. Unaziona hizi nywele ambazo Dida Mashamsham aliniweka mwenyewe milioni shilingi 90,000. Tarehe 19 Simba akinishinda, naomba wachukue msumari waniweke hapa wanipige pu pu uingie ndani na serikali yetu isingilie swala. Tarehe 19 nampiga goli 6. Baba Rabiat na Boke ni mrefu, kuna Mzize mtoto mrefu kuliko wachezaji wote.
Nasema utaomba msamaha,
Nikiomba msamaha wanipige makofi na serikali isingilie na wafunga tarehe 19. Hii ndio Yanga.
Bwana, umesikia ahadi?
Nimemsikia. Mimi nitakuwa naye tarehe 19 na hii ahadi nitaitoa mbele yake. Nitampigia simu. Mimi binadamu siwezi kujua tarehe 19 usipende tufike.
Weka ahadi. Weka ahadi.
Tarehe 19 ni mbali kwa binadamu. Sawa. Kama nikifika tarehe 19 nitaweka ahadi na nitakuwa na yeye. Sawa.
Subiri. Kesho Simba anafunga na Azam. Na Coastal. Pale Simba ilivyo mbovu. Na ni barua anacheza utafikiri yani ana malaria. Sasa kesho ukimfunga Coastal, popote ataponiona waninyoe nywele. Hizi nywele zangu naomba zinyolewe na kiwembe kesho. Tena William Simba atakuwepo na kinyago. Kesho mnakufa, hauna timu. Hii ndio Yanga, unaona? ESM. ESM.
Sasa mimi sikunyowi.
ESM.